Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kusikiza, kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba tamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Tamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Tunaposoma kwenye Samueli wa kwanza 2:26. Samueli wa kwanza 2:26. Maandiko yanasema kwamba na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Akapata kibali kwa watu na kwa Bwana na kwa watu pia. Haitoshi kupata kibali kwa Mungu peke yake. Haitoshi kupata kibali kwa Mungu peke yake. Wewe kama mtu uliyeokoka, tamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Tamani kupata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Fiti kwa Mungu, lakini pia fiti kwenye jamii. Usifiti tu kwa Mungu, fiti pia kwenye jamii. Ninapozungumzia kwamba kufiti pia kwenye jamii, simaanishi kwamba ufanye vitu ambavyo vinawafurahisha watu lakini havimfurahishi Mungu. Nazungumzia unaposimama sawasawa katika neno la Mungu, basi kuna uwezekano wa kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu ni mkubwa. Samuel, maandiko anasema kwamba mtoto akazidi sana kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kuna watu ambao wameokoka, lakini hawafiti kwenye jamii. Hawafiti kwenye jamii. Na hatuwezi kujitenga na baadhi ya vitu vya jamii. Sizungumzii kwamba kufanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Ni chukizo mbele za Mungu. Lakini kuna vitu vya kijamii ambavyo pia tunahitaji kushiriki. Samuel alipata kibali kwa Bwana, lakini pia na kwa Mungu na kwa watu pia. Na kwa watu pia. Kwa wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mtu uliyeokoka, tamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Sio kwamba utafute tu kupata kibali kwa Mungu. Tupo kwa ajili ya wanadamu pia. Tupo kwa ajili ya wanadamu. Hatupo kwa ajili ya Mungu tu. Tupo kwa ajili ya wanadamu. Tupo kwa ajili ya wanadamu. Kwa tamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Na huku ukiendelea kutunza wokovu wako, ukitunza utakatifu wako, kuiishi misingi ya ulimwengu na kuiishi misingi ya ulimwengu, misingi ya neno la Mungu. Ukiishi misingi ya neno la Mungu, lazima utapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu tu. Na si kwamba watu wote watakukubali, lakini watu wengi wako watu watakao kukubali. Utakaposimama katika misingi ya neno la Mungu, utapata kibali kwa Mungu na kwa watu pia. Na kwa watu pia. Kwa sababu neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu na limejaa vitu vingi ambavyo vinakubalika na watu wengi. Na watu wengi. Kwa tamani, kama wewe umeokoka, tamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Tamani kupata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kama ambavyo Samuel alikuwa akizidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia, basi na wewe tamani kupata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Na kwa watu pia. Tukipata kibali hata kwa wanadamu, itakuwa ni rahisi kuwaleta kwa Yesu. Itakuwa ni rahisi kuambia habari za Yesu na kuwaleta kwenye wokovu. Lakini kama tusipopata kibali kwa watu, itakuwa ni ngumu sana hata kuwaleta watu kwa Yesu. Kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini tukipata kibali kwa watu pia, itakuwa ni rahisi kuambia habari za Yesu. Itakuwa ni rahisi kuambia habari za Yesu. Na ndio maana hekima ya Mungu inatakiwa itawale maisha yetu. Hekima ya Mungu inabidi itende kazi ndani yetu ili tuweze kupata kibali kwa Mungu, lakini pia na kwa wanadamu pia. Na hekima ya Mungu ikitawala kwenye maisha yetu, tutapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu, na kwa wanadamu pia. Na kwa watu pia. Na kwa watu pia. Umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haitoshi kupata kibali kwa Mungu tu, tamani kupata kibali kwa watu pia. Na hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, utapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kumbuke jinsi ambavyo Yusufu alipokuwepo kwa Potifa, alipata kibali kwa Potifa. Alipata kibali kwa Potifa na kwa Mungu pia. Alipoenda gerezani akapata kibali pia.
Kwa tunapokuwa Mungu anapokuwepo pamoja na sisi na hekima ya Mungu inapokuwepo ndani yetu, tunapata kibali kwa watu pia. Lakini hekima ya Mungu isipokuwepo, tusipokuwa na hekima ya Mungu, ni ngumu kupata kibali kwa watu pia. Ni ngumu kupata kibali kwa watu pia. Lakini hekima ya Mungu ikiwa inatenda kazi ndani yetu, ni rahisi kupata kibali kwa watu wanaotuzunguka pia. Na tukipata kibali kwa watu tunaozunguka pia, ni rahisi kusikiliza. Na ndio tukishasikilizwa, ni rahisi kuambia watu habari za Yesu, ni rahisi kuambia watu habari za wokovu, ni rahisi kuwapata wengi na kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini kama tusipopata kibali kwa watu, injili yetu haitasikilizwa, habari za Yesu Kristo hazitasikilizwa. Na ndio maana ni jukumu la kila mmoja aliyeokoka kutamani kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu pia, kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Huyu Samuel akazidi kupata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Tamani kupata kibali na kwa watu pia katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini kwamba mbarikiwa na mafundisho haya mafupi, na roho ya Mungu iwe juu yako, roho ya hekima na itende kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Na Mungu akupe kibali kwa watu wanaokuzunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.